Mayele amefunguka jinsi gani ambavyo atarejea Tanzania wakati wa mchezo baina ya Congo DRC pamoja na Ethiopia ambao ulitamatika kwa Mayele kuweza kutupia goli moja huku wakitoka na ushindi wa goli 2-0 ambapo goli moja lilitupiwa na Mayele. Basi Mayele aliweza kuonesha kufurahia zaidi kucheza mazingira ya Tanzania katika mchezo huu ambao uliokutanisha Congo DRC pamoja na Ethiopia. Basi Ethiopia waliuomba uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa ndio uwanja wao wa nyumbani kutokana na viwanja wao kule kwa vipo kwenye marekebisho, na ndipo ambapo akakutana na DRC na kupokea kipigo cha goli 2-0 ambapo Mayele aliweza kufunguka. Kwanza Mayele alifunguka namna gani alivyo na ukaribu na Engineer Hersi ambaye alikuwa ni bosi wake wa zamani, lakini pili alifunguka jinsi gani ambavyo huwa anawasiliana. Kwa mujibu wa Mayele anadai kwamba yeye huwa anawasiliana na Engineer Hersi, lakini pia sio kuwasiliana tu, amefanya usajili mzuri, wachezaji mzuri, wanacheza vizuri, wanavutia na wanacheza kwa mpangilio. Lakini swali ambalo aliweza kulijibu ni kama je, ni kuna siku moja anaweza kurejea Tanzania kucheza mpira? Akasema Mungu akipenda atarejea tena Tanzania. Ikumbuke kwamba Mayele anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba kwa msimu wowote kuanzia sasa, huku Piramidi akiwa tayari ameshakiwasha na kuonekana ni tishio kwa pale Misri na kuonekana kwamba hawawezi kumwachia. Basi Mayele anatamani tena kurudi Tanzania kwa kuwa maisha ya nchi tofauti ni tofauti na maisha yanayoishi hapa Tanzania. Mayele aliweza kuitumikia klabu ya Yanga kwa mafanikio makubwa zaidi, huku akiwa amefanya klabu ya Yanga iweze kuchukua makombe mara mbili mfululizo kati ya mara tatu mfululizo ambayo klabu ya Yanga imeweza kuchukua. Ikumbuke kwamba Mayele alikuwa kwenye mazungumzo ya awali na Mo Dewji wa Simba ili aweze kusaini ili aweze kuitumikia klabu ya Simba kwa misimu ambayo ijayo, lakini mabosi waligoma na yeye mwenyewe akasema hawezi kuondoka pale kwa kuwa maslahi yake ni makubwa anayolipwa kwa siku, kwa wiki na pamoja na kwa mwezi, hivyo hawezi kuondoka kunako klabu hiyo, ataendelea kutumikia mpaka mkataba utakapoisha. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoweka.